بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، سيد الأنبياء وخاتم المرسلين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين. أما بعد، فأوصيكم ونفسي بتقوى الله أيها الناس، فإن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. يقول الله سبحانه وتعالى: ثم قست قلوبكم من بعد ذلك فهي كالحجارة أو أشد قسوة، وإن من الحجارة لما يتفجر منه الأنهار، وإن منها لما يشقق فيخرج منه الماء، وإن منها لما يهبط من خشية الله، وما الله بغافل عما تعملون. صدق الله العلي العظيم. Ndugu zangu wapendwa, bado twaendelea na msururu wa khutba zinazozungumzia unwani ya amradhul qulubi wa ilajuha fil Qur'ani al-Karim, maradhi ya nyoyo na tiba yake katika Qur'ani. Tumezungumzia maradhul ghafla, tukazungumzia maradhul qasawa ambayo ndio nataka nihatimishe leo kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili siku zitakazokuya za mbeleni tuingie katika aina ya tatu ya amradhul qulub yaliyoelezewa katika Qur'ani, ambayo ni maradhu zaigh, yale ambayo tunaomba dua mara kwa mara kujilinda nayo, tukimwambia Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana, au katika baadhi ya aya Mwenyezi Mungu anena falamma zaghu azaghahumullah. Lakini haya ni yatakaokuya. Nataka kuhatimisha sehemu ya maradhi ya pili ya kasawa, maradhi ya ususuavu wa moyo ama ugumu wa moyo, kupitia nukta mbili. Nukta ya kwanza ni suala, na suala lenyewe nimelipata katika kusoma baadhi ya maandishi ya maulama walioandika kuhusu kuyazungumzia haya maradhul qasawa. Nafikiri kama sikukosea ni Ayatullah Sheikh Nasir Makarim Shirazi, katika baadhi ya buhuthi zake alitupa suala akanena, limadha dhahiratu qaswati alqalb, kwa nini ulimwengu wetu wa leo, kwa lugha za kisasa, limeibuka zaidi tatizo hili? Kwa sababu tukisoma Qur'ani twaona sifa hii ya ususuavu wa moyo ama kuwa na moyo mgumu ni sifa ambayo wamesifiwa akwami waliopita na hususa Bani Israil kama nilivyowaambia, na mara nyingi wamesifiwa wale wanaoitwa jababira, mabopari kama kina Firaun, kama kina Hamana, kama kina Qarun, kama kina Abu Jahali na mfano wa hawa.
Lakini Shekhe asema cha kushangaza, niwasomee ibara yake, asema kuntu atamanna an takuna qaswata alqalbi muqtasiratan ala fi'atin muayyana min ashabi nufudhi wal mali wassultan. Nilikuwa matamanio yangu ama hisia zangu ni kwamba tabia hii, sifa hii ya ususuavu wa moyo mara nyingi utaipata kwa kikundi fulani maalumu, hususa katika wale watu wanaomiliki satwa au wanaomiliki mali yakawakolea, kama kina Karun alikolewa na ule utajiri mpaka akakosa hisia, au wamiliki satwa kama kina Firaun mpaka akafika wakati akanena ana rabbukumul a'la, au wanamiliki ufalme. Yani ni kategori ya watu aina hii mara nyingi ndio utawapata na sifa ya qaswatul qalb. Leo utakuta mtu aweza kuua wanavyosema bidamin barid, kwa sababu tu pengine ya uchaguzi, kama mnavyoona, mara sijui ofisa fulani amepotea, mara ameokotwa hana mikono, mara ameokotwa amekatwa zanda, kwa ajili tu ya mambo ya kisiasa. Mtu ambaye mwenye kufanya mambo yale ni lazima awe amefikia kwenye kiwango cha kuwa na moyo unaoitwa alqalbul qasi kalhijara, hana kabisa zile mashairul insan, hisia za kibinadamu hana kabisa. Sasa Sheikh asema mimi nilikuwa nafikiria mara nyingi tutaipata sifa hii kwa watu aina hiyo, lakini mwisho asema illa anna alwaqi'a yushiru ila aksi dhalika, lakini hali halisi ya maisha leo tunayoyaishi inaashiria kinyume cha hivyo nilivyokuwa mimi nikihisi kwamba tabia hii ni tabia ya watu aina fulani. Imekuwaje? Asema faqaswatul qalbi lam ta'ud hikran ala hadhihi alfi'ati minan nasi fahasb, tabia ya moyo mgumu haikuwa ni milki peke yake ya kundi hili la watu, bal batat tashmulu dairatan awsa'a wa majalan arhaba walilasafi shadid, bali imekuwa ni tabia imesambaa na imewaenea watu wengi, hata wa tabaka za chini, hata watu wa kawaida wamekuwa wengi waishi katika hali ya qaswatul qalb. Na hii ni ukiitolea ama ukitaka kuitathmini, ni katika ishara mbovu za kuzoroteka hali ya kimaadili na hali ya kijamii katika maisha yetu. Aendelea anena, falam yaud maradhan istithnaiyan au nadira. Kama siku moja niliwaambia hapa, kulikuwa kuna aina ya maradhi yalikuwa yakijulikana ya watu fulani, haya maradhi ya mwili, kabla hatujaja kwenye maradhi ya moyo. Ukirudi nyuma miaka 20 30, ukisikia mtu ana sukari ni fulani na fulani, ni eji fulani, na mara nyingi akihesabiwa maradhi ya matajiri. Presha sijui kwa maradhi ya watu fulani, alsa maradhi ya watu fulani, mengine alikuwa hata huyasikii kamwe, kama maradhi ya figo ya nini. Lakini leo ukienda ukiangalia ripoti za mahospitali na ukitangamana na watu utashangaa leo mpaka vijana wa miaka 2 miaka 3 na maradhi ya sukari, barobaro miaka 10 14 ana maradhi ya sukari, ambao leo hayakuwa tena ni maradhi ya watu wa kundi fulani. Ndivyo anavyotaka kusema, mimi natoa mshabaha tu. Sheikh asema na haya maradhi ya kaswatul qalbi yamekuwa si maradhi tena ya watu aina fulani, na nitawapa mifano mtaona. Nimewapa mfano wa watu aina fulani leo. Waweza kumtukua mtu akamuua Wakamkata mikono, wakamkata zanda, kwa sababu tu ya competition za kisiasa. Na ndo huku tini vijana maskini hawana satwa, hawana mali, yani ni shabi taabani, ruhu yake haitarajii kupatikana na maradhi ya kibri wala nini. Ona watu leo aweza kuinua mkono akatoa kisu akamtoma mwenzake, aweza kuinua mkono akainua panga akamkata kiungo mwendani wake, akamtoma tumbo lake akamuua, au akampiga kipijo ambacho mpaka wewe mara nyingine ukioneshwa huu ulimwengu wa mitandao zile clips, mpaka uwe na moyo wa kijabari pia kuiangalia ile, uwe na huo moyo mgumu. Sasa huja ukajiuliza, hawa vijana zetu walivoleleka katika malezi ya Kiislamu, malezi ya kitamaduni na desturi na ada za huruma, rahmatan lilalamin, kama anavyotuambia Mwenyezi Mungu, walladhina ma'ahu ashiddau 'alal kuffari ruhamau bainahum. Leo imekuwa kinyume, imekuwa ashiddau bainahum, sio alal kufari. Ukijiuliza ni nini, mmoja ambao wataalamu wa kimaadili na wa kimalezi wataka wayaangalie ni kitu kinachoitwa maradhul qasawa, maradhi ya moyo ulokosa hisia, moyo mgumu ndio unaotufikisha hapa. Sasa falam yaud maradhan istithnaiyan au nadira, haikuwa tena ni maradhi ya watu fulani au ni nadira kuwepo maradhi haya, bal asema innama adha wabaan, yamesikilia katika kipindi, bali si maradhi yaliyosambaa, yastahiki katika misamiati ya kimatibabu yaitwe ni janga. Si wajua kiwango fulani, si maradhi yoyote hutangazwa na zombo za afya yamefika stage ya janga mpaka yawe yamesambaa kiasi kikubwa na yahatarisha. Shekhe asema maradhul qasawa leo yastahiki yawekwe katika level ya kuitwa ni wabaa, ni janga limewavamia watu na limekuwa yajtahu alquluba wa yufsidu alarwah wa yahtaju biilhahin ila ilaj. Kwa nini? Na tukitaka kuja leo tuangalieni maradhi haya, mkitaka mifano ya matokeo yake, piga mfano mathalan leo tuingie katika familia ambao mimi mara nyingi ndio hupenda kuanza kwa sababu ndio chombo cha kwanza cha kutengeneza jamii. Maporomoko au mabadiliko, sawa yawe ni ya kuinuka ama yawe ni ya kuanguka, pahala pa kwanza panapotaka kupigwa tochi na kuangaliwa ni familia na dauri la familia katika jamii zetu na malezi katika jamii yetu yatembea vipi. Tukishindwa kuanza hapa, kwengine kote ni kujenga kuta juu ya msingi ambao hauna maana, mengine yote. Na matofali ya kwanza ya familia ni mawili. Familia ianza hapo, kisha yapanuka, kama anavyotuambia Mwenyezi Mungu katika Suratun Nisa aya ya kwanza twaisikia kila tukihudhuria ndoa, katika khutba za ndoa Mwenyezi Mungu atuambia ya ayuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha. Tunaanza hapo, mwanamume na nani? Mwanamke. Au ya ayuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafs. Taban hii nimesoma makosa, si suratul Nisa ile. Ya ile ni suratul Hujurati. Ya ayuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wa khalaqa minha zawjaha. Hapa azauju wa zauja, mume na mke. Kisha wabatha minhuma rijalan kathiran wa nisaa, sio?
Kisha wakazaa, wakayukuu, ndio kukapatikana shemeji, ndio kukapatikana mkwewa, mamezaa, babu, nyanya, mjukuu. Yote yale yanayofuatia huanza baina ya watu wawili wanaoitwa mume na mke. Angaliani vizuri sana jamani, haya ni matofali mawili. Matofali ili yajenge yahitaji kitu cha kuyaunganisha, wa ila ukikusanya mrundiko wa matofali hayawi ukuta, hayawi nyumba. Hata chuma na kokoto hazijengi nyumba. Pana kiungo cha mwisho ambacho kitaifanya chuma, kokoto, bloki, dirisha, mlango, boriti ziungane ziwe pumba moya, ndio ziamkuliwe nyumba, nayo ni simiti, ama kama utasema ni toka kulingana na ujenzi, ama ni kiungo chochote kingine kitakachoweza kutumika ambacho ni cha kuunganisha kazi yake, sababu simiti ndio inaunganisha jiwe kwa jiwe. Sasa angaliani vizuri, mimi nataka kufika na nyinyi mahala pazuri sana kwenye aya ya Qur'ani, na haya nimeyazungumza katika darsa zangu zamani sana katika mada ya ndoa. Mwenyezi Mungu aliponena kwamba wa min ayatihi, katika ishara zake Mwenyezi Mungu zinazostahiki kusomwa, katika dalili zake zilizokubwa, an khalaqa lakum min anfusikum azwaja. Ni hili suala la kuwa na mume na mke na kuoana. Hii ni katika aya kubwa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. An khalaqa lakum min anfusikum azwajan, ili mufanye nini? Litaskunu ilaiha, kupatikane kitu cha itwa sakina, kwa sababu hakuna kazi yoyote itafanyika mahala ambapo pana mazingira ya idhtirab. Tukua mfano, kuanzia miezi miwili hii takriban au mitatu, sisi tulikuwa katika uchaguzi Agosti tarehe 9. Kuanzia Julai mathalan au June, Julai, August, utakuta wale wataalamu wa kiuchumi watakwambia biashara zote zilisimama nchini isipokuwa zile za kawaida zinazoendelea. Huwezi kumpata mtu kipindi hiki amekuja kuinvest. Huwezi kupata mtu kipindi hiki amekuja kununua asset. Ndio watakwambia hata ukitaka kuzanya kitu kipindi hiki unaweza kupoteza. Kwa nini? Kwa sababu nchi inapokuwa katika hali ya kampeni na uchaguzi, tunakuwa katika hali ya hofu, hali ya idhtirab, migongano, hali ya matumaini ambayo hayaeleweki kutatokea nini. Kwa hivyo kila mtu huziwia mkono wake, hawezi kutia mkono kizani. Hivyo hivyo basi mahala popote. Na familia ilipokuwa ni kiwanda cha kuunda jamii, sababu familia ndio inaumuunda mtu, mtu ambaye ndio anaokuwa kiungo katika jamii, ili kupatikane uundaji na uwekezaji ndani ya familia ile na program zifanye kazi, kitu cha kwanza ni lazima kuwe na utulivu. Ndio ile Mwenyezi Mungu akatuambia kitu cha kwanza litaskunu ilaiha, kupatikane na sakina, kwa sababu kukipatikana sakina, mume atainvest kwenye ile ndoa, maisha yake, malengo yake atakuwa tayari kuyaweka mezani na mwenzake, kwa sababu ajua hapa ni mahala mimi niko na long nini. Na vile vile mwanamke anapoona kuna sakina katika ile nyumba, ataamua kuinvest katika mazingira yale. Litaskunu ilaiha. Sakina italetwa na nini? Hiyo simiti ya ajabu. Wajaala bainakum mawaddatan wa rahma. Mimi sitaki kuingia kwenye neno la mawadda leo, nimelizungumza kwenye minasaba mingi. Nataka kuingia kwenye neno la nini? La rahma. Kuna mapenzi, kuna na rahma, ni vitu ziwili tofauti. Na rahma ndiyo matimbuko ya kitu kinachoitwa ulaini wa moyo.
Na ulaini wa moyo ndio sifa inaoketi badala ya sifa inayoitwa kaswatul qalb. Isomeni aya alosifiwa mwenye Mtume. Mwenyezi Mungu anamwambia yeye, angaliani vizuri sana aya zinavyopangwa. Akianza ameanza na nini? Fabima, penda mnifuate. Fabima rahmatin min Allah, msingi wa kwanza. Kulipopatikana rahma, linta lahum, kulipatikana ulaini. Kulipopatikana ulaini, iliondoka alfadhadha walghadhadha, ambao ndio kasawa. Linta lahum walau kunta faddan ghalidha alqalbi lamfaddu. Kwa hivyo kwanza ni lazima ujenge mazingira ya rahma, kuhurumiana. Mazingira ya kuhurumiana yatazalisha hisia laini kwenye nyoyo zetu. Hisia laini ni zipi? Kusikitikia, kuhurumia. Zikizalika hisia laini, kutaondoka tabia ya kasawatul qalb au ya fadhadha au ya ghadha. Ndio ile Mwenyezi Mungu atuambia fabima rahmatin minallahi linta lahum walau kunta faddan ghalidha alqalb lamfaddu min hawlik. Sasa wenye ndoa, haitoshi mapenzi kwenye ndoa. Kuna watu wafikiri mapenzi ndio kila kitu katika ndoa. Wewe ushawahi kuona watu wapendana na upigana? Ipo. Na usikose ukahesabu kwamba zile zita za maanisha kutokuwa na mapenzi. Waweza kumuona mume ampenda mkewe, lakini akainua mkono akampiga, ingawa baadaye akaenda akapiga maondo na akatoa kila ridhaa, kwa sababu hawezi kumkosa ampenda. Ama hujawahi kuona mambo haya? Wawahi kumuona mwanamke amjibu mwanamume maneno makavu ya kasawa ya ugumu wa moyo, na lakini ampenda mumewe. Sisi tukakosa kufahamu, tukasema pale hakuna mapenzi. La, mapenzi hayamaanishi kuweko hisia laini. Pale mapenzi yako pale hakuna rahma. Na lau yalikuwa mapenzi yatosha kujenga misingi ya huruma na imani na kusikitikiana, Mwenyezi Mungu angetosheka kunena wajaala bainakum mawadda. Ingekuwa haina haja aengeze neno nini? Rahma, anene wajaala bainakum mawaddatan wa rahma. Ni maana wanasema wenye nahau, al-atfu yaqtadhi al-bayan. Kuatif, kueta kitu inamaanisha kile si hiki, waila kama kile ni hiki haina maana. Huwezi kunena jaa Zaidun wa Zaidun, amekuya Zaidi na Zaidi, na ukakusudia Zaidi wa pili ndio yule yule wa kwanza. Sasa nakwambia ilikuwa na maana gani? Utasema jaa Zaidun wa Amrun, anapokuwa Amru ni tofauti na nani? Na Zaid. Kwa hivyo unaposema mawaddatan wa rahma, ni maana rahma ni kitu tofauti na mawadda. Hapa sasa majumbani kumekosa huruma, kungawa na mapenzi. Na watoto wetu hususan wa sasa vijana wengi mumeleleka kutafuta mapenzi, hamukuleleka kutafuta huruma. Wengi. Na huno ulimwengu wa kimaterial na hii ni mitandao imewatengeneza nyinyi zaidi kufocus kwenye mapenzi kuliko kwenye huruma. Kwa nini mapenzi? Mapenzi ni nini? Wakati hauniruhusu nafupisha fupisha. Mapenzi ni al-injidhabu ila al-jamali wal-kamal. Ni roho yako inapoona kitu kinachoitwa uzuri, jamal. Sawa ni uzuri wa sura, sawa ni uzuri wa kimo, sawa ni uzuri wa mwili, uzuri aina yoyote. Na unapoona ukamilifu fulani, roho yako yavutiwa, yapenda kile kitu. Sasa mkiangalia leo media imefocus zaidi kwenye material Yani zaidi mwamwangalia msichana umbile lake, urembo wake, na kumeetwa na hizo hunkulo siyui. Okay, kuna ule mmoja asema amejuana na mwanamke kupitia mitandaoni, walipokwenda kuonana akawamuuliza uko wapi, ule umwambia mimi, amwambia si wewe. Kuna hizo hunkulo zile za kuongeza urembo, filters yo, huitwa filters yo, lakini kutengenezea hema malini ya manani. Sasa zile zote psychological za kuunda kijana ufocus kwenye urembo ni kitu kizuri. Taban jamaa, msinifahamu makosa. Mwenyezi Mungu asema inna Allaha jamilun yuhibbul jamal. Mwenyezi Mungu ni mzuri na apenda nini? Uzuri. Hata wale walomsifu mtumi walimsifu uzuri wake pia. Mmoja ni Hassan yule bin Thabit, sio nena wa ahsanu minka qattu lam tara aini wa ajmalu minka lam talidin nisau khuliqta mubarra'an min kulli aibin ka'annaka qad khuliqta kama tasha'u. Alimwambia mzuri zaidi yako ito langu haliyaona, na mrembo zaidi yako wanawake hawayazaa. Umeumbwa kama uliketi ukamwambia Mungu akufanye hapa utakavyo wewe, pale ufanyapo wewe, pua utakavyo. Yani wewe ulimwambia Mungu nataka hivi, ndio hiyo. Khuliqta mubarra'an min kulli aibin, umeumbwa ukiwa safi na aibu yoyote. Kaannaka kad khuliqta kama umeumbwa vile utakavyo. Jamal ni uzuri, lakini tusisome hii hadithi peke yake, inna Allaha jamilun yuhibbu. Tusome arrahimuna yarhamuhumu rahman irhamu man fil ardi yarhamukum man fis samaa. Arrahimuna yarhamuhumu arrahman irhamu man fil ardi yarhamukum man fis samaa. Wale wenye rahma hurehemewa na Rahmani aliyoko mbinguni. Wahurumieni walioko ardhini ili mupate kuhurumiwa na aliyoko mbinguni. Na bismillahi twaikariri katika Qur'ani, ambao yakariri sifa hii Arrahmanu Arrahim katika kila sala. Sasa hapa jamanini, kwenye familia ndio tunaanza, tunatafuta sakina ya kutengeneza mtoto na kumlea. Sakina ndio inaleta mazingira ya watu kwenda kuinvest. Mume hawezi kuinvest mahala ambapo hakuna sakina, mwanamke hawezi kuinvest maisha yake mahala ambapo hakuna sakina. Ili iwepo sakina, ni lazima kutengenezwe mawaddatan wa rahma, na ndio ile hadithi inaosema wahalil imanu illa alhubb. Na jamaa mmoja alimuuliza Imam Sadiq alayhi salam, akamwambia ya Maulana, vipi mapenzi katika Uislamu? Imam akamwambia wahalil imanu illa alhub, dini yote mapenzi. Mtu ambaye hajui kupenda katika nafsi yake hajajua Uislamu, hajajua Uislamu. Na hatuwezi kutengeneza jamii bora ikiwa jamii haijajengwa ndani kitu kinachoitwa nini? Mapenzi. Lakini leo angalieni kasawa iliyoko katika majumba yetu. Mtoto hajui tena baba ni nani, maana ya baba. Mtoto ajua baba ni benki, wakati akiwa hahitaji kula, wakati ikiwa ahitaji fees, wakati ikiwa ahitaji, yani wewe ni mtu wa kutoa basi. Mama ni khadimu katika nyumba. Kijana ajua mama kwa sababu humfulia, humpikia, hukuwekea. Zaidi ya hapo, muamala ulioko, muamala madia basi. Na ndio utakuta lile tangamano la kifamilia tumelikosa, na siwezi kuzungumza, sababu ni nyingi sana. Hii ni mada nyingine. Moja ni kwamba familia imenyimwa wakati kabisa wa kuketi pamoja, si mume na mke, si wazazi na vijana, Na zile tools nyingi tulizokuwa nazo zilizojengwa kimila huenda zikivundika moya moya, na tukireplace mambo mapya ambayo waloyatengeneza haya mambo mapya hawakuwa na maslaha mazuri na sisi. Ndio leo tumebakia kwenye ile inaitwa nuclear family. Family leo ni baba na mama na vijana zake, kwisha. Hata jirani hana mchango yoyote. Hata mjomba ubaki kuitwa tu huyu ni my cousin, sijui huyu ni my sijui uncle, huyu nini. Lakini ina maana gani? Mtoto aweza kukua mpaka akafika barobaro aambiwa huyu ndo mjomba wako, amuona leo. Hadha. Kwa hivyo ndugu zangu, hapa ndipo mahala ambapo tulifeli, na ndio leo tunaona tabia ya huruma imekosekana katika jamii zetu, na lazima itengenezwe jamii hii. Naam, badala yake tumekuwa twatumia mahala pengine. Nataka kumaliza nukta ya mwisho. Ya kwanza nimewaambia ni hii, ya pili sasa, kama nilivyowazungumzia kwenye ghafla kwamba si kila ghafla ni mbaya, bali kuna sehemu yatakikana kuwe na kitu huitwa taghaful, kuipurukusha kwa Kiswahili cha Kiamu. Si kila kitu utaamali. Na kwenye kasawa pia kuna mahala tunatakikana tuwe na moyo mgumu. Wapi lakini? Isomeni aya Muhammadun Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam walladhina ma'ahu. Ma maana ashida? Yani wana qaswatul qalbi. Lakini qaswatul qalbi ala man? Ashidau alal, lakini wakija baina yao ruhamau bainahum, ruhamau bainahum. Sisi tumebadilisha. Sisi leo aweza kuja mtu Mkristo mathalan, bila ya kuingilia dini, siko kwenye kutengana kidini. Mtu aweza kuwa tayari kuamiliana naye na kumkaribisha msikitini, huku yuwafanya kampeni Muislamu mwingine atolewe. Siku moja nimeingia msikitini, niwatolea story hii. Mimi sipendi kunukuu mambo ya kibinafsi, lakini anani Mombasa nimealikwa harusi. Jamaa amenialika harusi, mmekwenda tu. Kwa bahati mbaya nikiingia pale msikitini nikapambana na jamaa mmoja alikuwa na misimamo ya tashaddud yeye. Yaani wale watu akishika yambo wa watu wote makafiri, Muislamu yeye tu. Na twajuana, watu wakutana kutana. Akapata shoku kuniona mimi naingia pale msikitini kwa sababu ni katika maeneo si madhahabi yangu. Likamtoka yeye. Akaniambia, wewe pia ongea msikiti. Sasa kwa bahati nzuri Mungu alinipa ile inaitwa suratul badiha. Ilikuwa kama wiki mbili hivi Uhuru ameshaswali kule Jamia Moscow. Mimi nilinitoka pale pale nikamwambia kiwa hungia Uhuru sasa nikiingia mimi ni tena mliniswalisha nyuma ya imamu pale. Lao imamu alidanganikiwa ingelibidi yeye ndo aendeshe jamaa, sio baada yake. Siko mimi kwenye kueleza kwamba wamefanya makosa wala nini, lakini nataka kuwaonesha ile ashidau alal kufari ruhamau bainahum ilivyobadilishwa, kwamba yeye aona si chochote yale aliyoyafanya kule, lakini aliona ni kubwa. Mimi sikuingia kuswali wala nimeingia kwenda kuhudhuria aqdun nikah. Tumetengenezwa hivi. Mahala ambapo tutatakikana tuwe na kasawa, hatui, tunakuwa ruhama, twatia watu mpaka majumbani. Hapa Lamu kumetokea crisis, waulizeni watu. Kulikuja watu hapa wakajidai wamesilimu miaka ya nyuma, wakavaa makoti na makofia, wakakurubishwa, wakaingia nyumbani, wakafunguliwa kila kitu, wakatoka wakaenda wakaandika zitabu za kutukashifu hata hazineneki. Tuko open. Sijui kumekuja student watu watiwa paka zumbani. Mila na desturi za Uswahilini, wata kumtia mgeni chumba cha mume na mke, hata shemeji haingizwi ndani ya chumba kile.
Si mtu yoyote. Watu watiwa paka zumbani, watu ona aibu namna zilivyo ndani ya majumba. Kisha huku wamuweza kumuona mtu yule yule, huku uko safu ya mbee, hupanga mikakati, fulani takatolewe msikitini, fulani upinga maulidi, fulani kukiwa kiamu hasimami, sijui fulani nini hizi wala. Ashiddau ala alkuffari ruhamau bainahum. Allahu akbar. Na ndio utakuta wakati tukija kwenye misimamo ya kulinda jamii zetu, hatutaki kuwa na rahma, na haimaanishi twende tukaue, pia msinifahamu makosa. Tutakuwa na msimamo. Siku moja kuna mwanamke mmoja wa kikabaila alizini. Wa kikabaila, nafikiri mmenielewa, wakati wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikapatikana ithbati ya kutosha ya kwamba ule mwanamke amezini, ikawa ni lazima kusimamishwe hududullah. Sasa jamaa wakaanza uzigaro, takuwa hii itakuwa ni big blow kwa lugha zetu, jamii, kabila kubwa hii. Sasa ni nani atakwenda kunena na mtumi ili alifumbie mato hili? Nani atakuwa na ujasiri huo? Kukazungukwa, kukaangaliwa, kukapatikana Usama. Niwaelezee kidogo kwa nini alitukuliwa Usama. Nafikiri nyinyi mwamjua sahaba anaitwa Zaid. Huyu alikuwa ni mtumwa wanana Khadija kutoka ni mtoto, akainukia katika nyumba ya mtumi kama mtumishi wake. Baada ya muda hawa huwa wale walijepwa kwenye zita kwenye nini, wazazi wake wakatokea, wakaja hapa kwa mtume akamwambia, huyu ni mwanetu. Mtume akamwambia, mimi sina mushkili, akiamua kuwafuata mtukueni sasa hivi. Ule akamwambia baba, akamwambia wazazi wake, mimi kubaki mtumwa kwa Muhammad ni bora kuliko kubadilika kuwa mwana kwa wazazi wangu. Zaid. Kwa hivyo Zaid alikuwa kama mwane, na nyinyi mwajua mwana wa kutomzaa alokuwa mtiifu zaidi kwako unavompenda huwaje? Unajua kuna mwana wa kumzaa ukawa umeambiwa tu mwano, kuna na mwana ambao wewe umemuea lakini amekuwa zaidi ya mwano, vile mtume alivyokuwa akimpenda Zaid. Sasa tukuwa na muyukua mwane Zaid. Sasa Usama alikuwa akienda kinena na mtume, huwa sasa mtume kama wewe mngia muyukua umpendao, sasa utamsikiza tu yani. Yani kwa ibara nyingine kumpeka Zaidi kwa mtume kama kumpeka Imam Hassan ama Imam Hussein. Na akamwambia Zaidi, nenda kanene naye mtume. Mtume Usama akenda akamwambia, ya Rasulullah, kweli kuna hivi hivi hivi, lakini haya ni mambo kidogo. Sasa mpokezi wa hadithi asema, fatalawana wajhu rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, uso wake pale pale ulibadilika rangi ukawa mwekundu kwa hasira. Kisha akamwambia Usama maneno haya, akamwambia, na wewe umekubali kutumwa kazi hii? Atashfa'u fi haddin min hududillah, umekubali kuwa shafii, kuingia kati kwenda kuangusha hadi ya Mwenyezi Mungu na hukumu ya Mwenyezi Mungu? Faqala lahu Usama, astaghfirullah au istaghfir li ya Rasulullah, pole sana na nakuomba unitakie maghfira kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hadi alqasawa, ikifika hadi hii hakuna huruma mbele ya hukumu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hakuna kurudi nyuma. Na ndio utakuta Suratun Nur, na wamalizia mada yangu yatuambia ye azaniyatu wazani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda wala ta'khudhkum bihima ra'fatun fi dinillah. Mwanamume mzinifu na mwanamke mzinifu wapigeni kila mmoja mbati 100, wala musiwe na huruma kabisa katika kutekeleza haki za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna rahma hapa, hakuna rafa, ndio hiyo. Kwa hivyo kasawa yatakikana wapi, lini, si mudi zako. Baadhi ya wazazi enda kushtakiwa mano Amefanya jambo la makosa, mathalan huvuta bangi. Angalia majibu, pengine atakutukana sikubakisha, ya kuhusu nini we? Mvako mvangu, ulimzaa mimi ama simemzaa mimi? Lakini mzazi yule yule mwane ameshikwa sasa, yuko polisi, aweka matanga alia huruma na huzengea namna ya kwenda kuukomboa uhalifu ule. Yani aweka rahma mahala ambapo sipa rahma pataka kasawa, aweka kasawa mahali ambapo sipa kasawa pataka rahma. Ndugu zangu wapendwa, nataka kufunga leo hii inshallah, katika juma litakalokuja nianze maradhi ya tatu. Matatizo mengi tulionayo katika jamii, twakosa huruma, kuhurumiana, na twakosa zipimo za maadui na marafiki. Mimi narudi pale pale katika nasaha yangu, tumemaliza voti. Walioshinda wameshinda na walioshindwa wameshindwa, na maisha yataendelea, kwa sababu maisha hayakupangwa kutegemea ni nani ameshinda wala ni nani ameshindwa. Na sisi tutabaki kuwa ni ndugu, na sisi tutabaki kuwa ni jamii moja. Tafadhalini, tafadhalini, hisia za kisiasa zisibadilishe priority zetu, zisitubadilishie katika ile ruhamau bainahum na ashidau alal kuffar. Hii ndio hatari. Na pale tulipofeli, sitaki kuwa wazi sana mimi, pale tulipofeli, zile tulizozikosa, mkirudia mutakuta baadhi ya sababu kama si zote ni wakati kulipowekwa ashidau bainahum ruhamau alal taamalini vizuri sana, itakuwa ni kile kiswa na tukose sote, afadhali wapate wao, afadhali niungane na wao nimkoseshe fulani. Ni katika madhahiri ya ruhamau alal kufari ashiddau bainahum. Hapa ndipo mahala ambapo hususa sisi viongozi wa dini na mashekhe twataka saa zote tuyakariri kuwakumbusha watu rada zao, malengo yao, umma wao na mahala tunapoelekea ni wapi. Tena sasa kufaulu na kutofaulu, kusikizwa na kutosikizwa, hayo hayako katika uwezo wa yoyote, licha mtu wa kawaida, hata mitumi walinena hawakusikizwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatujalia min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wallahu Subhanahu wa Ta'ala yaqul wa biqawlihi safa'u qulubi adh-dhakirin wa idha quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala 'azza min qa'ilin 'alim fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rrajim. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Barakallahu lana wa lakum bil qur'anil 'azim wa saffa qulubana bi safa'i dhikril hakim wa ja'ala munqalabana ila jannatin na'im. Wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisa'iril muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.